Tufanye usafi chapuchapu, mkwe anakaribia.
Aya mama.
Leo tunapata wageni leo.
Eh. Mm.
Mwana, nenda basi pale kwa Mama Azizi ukaazime viti.
Abe mama. Aya.
Aya, maana tunajua tena hatuna viti, sijui atakaa wapi mgeni. Ha, binti yangu, umepata viti kumbe.
Abe. Mm.
Afadhali. Lakini nyanyuka hapo, hicho cha mgeni, mgeni akae hapo, wewe kalia hichi bwana.
Nimepanga.
Usione hicho kizuri. Hivi kwani sasa hivi saa ngapi?
Mimi sijaangalia saa.
Ah, muda umeenda kweli, atakuwa amekaribia. Ndoa ni jambo la heri kweli mwanangu. Nakuhusia ukifika huko mheshimu mume wako, waheshimu wakwe zako, yaani kila mtu umheshimu.
Sawa mama.
Lakini nilivyokulea naamini hutoniangusha.
Siwezi kuangusha.
Nashukuru binti yangu.
Mama, mama.
Ah, sawa.
Anafika mama.
Oh, mama.
Be,
Ah, mpo?
tupo karibu sana.
Ah, nashukuru sana mama. Naona mpo.
Tupo karibu.
Ah, asante sana.
Karibu sana.
Ah, nashukuru sana. Sasa hivi.
Mama.
Ah, nashukuru sana.
Karibu sana. Karibu ukae.
Ah, asante asante asante.
Pita hapa ukae hapa.
Asante sana.
Karibu kijana wangu.
Mimi nimechelewa kweli?
Tumekusubiri.
Ah, I see, poleni sana.
Asante, karibu.
Nimekuja sasa. Ah, si majukumu haya. Sasa hivi. Eh. Na mama.
Ndio umekuja kumposa binti yangu?
Ah, mama kweli nimekuja. Ya, kama tulivyoongea ya.
Unampenda kweli binti yangu?
Ah, binti yako nampenda sana.
Si unaona binti yangu alivyotulia?
Anaonekana hata kwa mbali. Oh,
Nimemlea katika maadili ya dini.
kweli sawa sawa.
Basi vizuri. Ila tuanzie sasa kwenye swala la mahari.
Ndio mama.
Baba yake aliwahi kusema mtu atakayemuoa binti yake anatakiwa atoe ng'ombe watatu na mbuzi wanne. Kwa hiyo ndo hivyo, ng'ombe watatu, mbuzi wanne.
Ah, mama, nikutoe tu hofu. Huyu swala mahali usiwe na wasiwasi. Ah, kuna application inaitwa Mahali Hapo. Nitaitumia hiyo. Kutumia hela.
Ah, hiyo mahari hapo itakupa chakula, inapika ugali. Ah,
Mama, inaonekana kaza kajipanga kweli yani.
sawa, kama hivyo sawa, lakini kuna jambo la kimila inabidi ulitimize.
Jambo gani tena mama?
Tutakupatia ndoo, ina vitu kule vya kimila, inabidi upeleke kwa wazee.
Ah, kama kuhusu hilo haina shida, nitakodi tu Uber, nije nichukue ndo niondoke nayo.
Hapana, unatakiwa ujitushe kichwani upeleke kwa wazee. Ukishindwa binti yetu unamwacha.
Ah,
Amua wewe, beba ndoo au kumwacha binti.
basi mama nitafanya unavyosema.
Sawa.
Asante sana.
Sasa wacha nikupatie.
Haya mama.
Ngoja nichukue ndoo. Aya, mzigo huu hapa. Natakiwa ufikishe kwa wazee.
Sawa mama. Ah, mzigo mkubwa.
Ila nitajikaza mtoto wa kiume kwa sababu nimependa. Ngoja nikomae.
Sawa.
Asante.
Sawa.
Nishikie hapo kidogo. Samahani kidogo nakusumbua. Haya. Upendo huu bwana. Upendo wazee wetu hawa. Tuende nao hivyo hivyo. Singa ya kuweka hapa au hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Masharti kweli. Haina shida. Za kiume nitaenda tu. Akusaidiwa hamna?
Haya, mpe vitu vyake.
Naomba simu. Naomba simu niweke mfukoni. Naomba na pisi yangu. Nashukuru sana.
Haya, ufikishe kwa wazee.
Na asante ma.
Anaonyesha na upendo kweli. Hey, lakini hiyo ndo sasa alivyobeba. Hey, kupenda huko.
Hatari.
Lakini unaonekana kama unamuonea huruma kweli.
Hamna mama.
Ndio mila hizo, lazima afanye.
Kawaida.